Naam, habari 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 ndugu wa Tanzania na watu wa Central Africa na East Africa katika mawasiliano mamoja yenye kusikilizana kwa lugha moja ya Kiswahili. Naam, leo tunazungumzia katika network za dunia takribani nchi 21 au nchi 18 duniani ambayo iliyokuwa ikiwa na members wengi waliowekeza mitaji yao ya fedha, mitaji ya kutosha kwa ajili ya kupata income baada ya kuwekeza kwa kila siku mpaka mtu kuwa world millionaire kwa uwekezaji ambao mtu ameweza kuwekeza asilimia zake za fedha katika MTFE. Na inakadiriwa MTFE imezima network yake ikiwa na zaidi ya bilioni 200 dollars pesa za Kimarekani, ambayo ukitazama katika mitaji yetu ya nchi za Afrika kwa thamani ya fedha unaweza ukaona ni pesa nyingi katika nchi za Afrika, hususan ni nchi yetu unaweza ukakuta ni trilioni nyingi ambazo zinapotea hapo katika mitaji ya watu dunia nzima. Naam, leo dunia imegubikwa na wimbi kubwa ama na kiwingu kikubwa cha usoni cha sintofahamu ya MTFE kuzima sistimu yake ama kuzima network yake ya uwekezaji wa fedha na kufikia hatua watu wengi katika dunia, different countries in Tanzania, Kenya, Uganda, Nigeria, Algeria, Liberia, Marekani, Ufaransa, Uingereza, different countries in African countries, European and others, mabara mengi katika dunia ambayo members ama watu wananchi waliwekeza pesa zao kwa ajili ya kukuza mitaji yao ama kupata faida katika kampuni ya MTFE. Naam, ni takribani wiki 2 ambazo zimetupita katika dunia kwamba MTFE walisimamisha huduma zao ya kwamba wanafanya marekebisho ya sehemu ya wallet kwa maana ya uwekaji fedha na utoaji fedha, na wakawasii members wao kuto kuingiza pesa na kuto kufanya miamala ya aina yoyote ili kuweza kurekebisha system ama mfumo fedha kwa ajili ya kutoa fedha ndani ya masaa 12 na kuama kwenye system ama mfumo wa kutoa fedha kwa kuisubiri ndani ya masaa 24. MTFE wameishusha chini network yao na kuto kufanya kazi kabisa na kufikia hatua hata watu waliowekeza mitaji yao kufikia asilimia negative, kwa maana ya mtu kuwa na kiasi cha fedha milioni 5, 6, 10, 20, 100 million na kufikia hatua mpaka negative 50, 100 au dola 1,000. Yaani kufikia una mtaji wa milioni 10 mpaka kufikia unadaiwa milioni 1, 2 au mpaka 10. Na taarifa zikaja katika group, baadhi ya group ambazo ziko katika East Africa ya kwamba watu waliofikia kiwango cha negative na waongeze mitaji, kwa maana watie pesa ili kuifuta negative na waendelee na huduma. Hili limezua gumzo kubwa katika mitandao ya dunia ama katika dunia kwamba MTFE sasa wametapeli pesa za members wake. MTFE sasa wamekimbia na pesa za wateja wake. Lakini katika tovuti ya MTFE wenyewe, tovuti yao wameweza kuripoti juu ya tatizo ambalo limewasibu MTFE kwamba system za ki-network, system za kifedha hazikuweza kurekebishika kwa urahisi kama vile walivyotegemea mpaka kufikia tatizo lililowasibu mpaka kushusha network ama kusitisha huduma zake. Na MTFE imewasihi wateja wake kwa wafanye subira na kuendelea kusubiri na wasiweze kuingiza fedha popote ama kufanya muamala wowote mpaka watakapopewa taarifa ya kwamba sasa network iko tayari. Lakini dunia nzima imeingia na taharuki. Dunia nzima imeingiwa na taharuki ya watu kuto kuweza kulivumilia hilo, kwa maana ya taarifa hazikuweza kushibisha Vizuri members kwamba ni za msingi ama zipo katika sura ya aina gani, ili watu waweze kufanya subira. Lakini MTFE kama network imetoa taarifa ya kwamba watu wakae katika kusubiri, na MTFE imetoa taarifa kwamba mitaji negative watu watie tena mitaji ili kuondoa negative. MTFE imetoa taarifa ya kwamba watu wote dunia nzima watarudishiwa pesa zao na mitaji yao kama ilivyokuwa ada na kuendelea kufurahia huduma hiyo. Kwa hivyo MTFE imewaasa wa members wake ya kwamba wasikate tamaa na wasizani kwamba wametapeliwa, wafanye subira mpaka pale network yao itakapokuwa sawa, na members wote wasiache na wasitoke na wasifute email zao, wasubiri mpaka network itakapokuwa sawa sawa. Unaweza kuingia katika Google na kuandika MTFE Company Limited na ikaja na ukaingia katika tovuti zao na kuweza kupata habari zaidi. Unaweza kuingia kwenye YouTube na kuandika MTFE na kujaribu kuona MTFE nini wanachokielekeza kwa members wao. Lakini imepostiwa katika baadhi ya mitandao ya Instagram, hususani wanadada Mange Kimambi ameweza kuelezea naye kuhusiana na MTFE, na alielezea kabla ya hapo na leo ameeleza tena katika mtandao wake wa Instagram juu ya kutapeliwa kwa watu katika MTFE. Hivyo MTFE imewataka members wote kusubiri mpaka pale ambapo watakapopewa taarifa juu ya uwezeshaji wa network yake ya kufanya kazi. Hata hivyo MTFE bado ukiingia katika Play Store unaikuta app yao na unaweza ukajiunga na ukafanya chochote ukatia pesa na ikawa bado kama vile iko hewani, lakini utendaji wa kazi ndio unakuwa haupo. Kwa hivyo nikamilishe mada yangu hii kusema kwamba hatutaki kuamini Watanzania ama watu katika dunia kwamba MTFE imetutapeli, na wenyewe MTFE wametoa taarifa ya kuwataka members wote wasubiri mpaka taarifa itakapokaa vizuri. Hiyo ndiyo taarifa ya MTFE katika dunia. Shukrani sana.